Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa baraka na kwa yote ambayo amezidi kututendea katika maisha yetu. Mungu azidi kutulinda, Mungu azidi kutukinga na mabaya ya shetani. Jamani, ni kumwabudu Mungu, ni kumtukuza Mungu, ni kumheshimu Mungu. Hakuna cha kujichanganya mahali popote. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Hesabu sura ni ya 23, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 11. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee madhabahu saba hapa, kisha uniletee fahali saba na kondoo dume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema. Basi wakatolea juu ya kila madhabahu kafara fahali mmoja na kondoo dume mmoja. Alafu Balaamu akamwambia Balaki, baki hapa karibu na sadaka yako ya kuteketezwa, nami niende. Labda Mwenyezi Mungu atakutana nami. Chochote atakachonionyesha nitakuja kukuambia. Basi Balaamu akaenda peke yake juu ya kilele cha mlima. Mungu akakutana naye. Balaamu akamwambia, nimetayarisha madhabahu saba na kutoa kafara fahali mmoja na kondoo dume mmoja juu ya kila madhabahu. Mwenyezi Mungu akampa Balaamu maneno atakayosema na kumwambia arudi kwa Balaki. Balaamu akarudi, akamkuta Balaki amesimama pale pale karibu na sadaka yake ya kuteketezwa pamoja na maofisa wote wa Moabu. Balaamu akamtolea Balaki kauli yake akasema, Balaki amenileta hapa kutoka Aramu, naam, mfalme wa Moabu amenileta kutoka milima ya mashariki. Njoo walaani watu wa Yakobo kwa ajili yangu, naam, njoo walaumu Waisraeli. Nitamlaanije mtu ambaye Mungu hakumlaani? Nitawalaumuje watu ambao Mwenyezi Mungu hakuwalaumu? Kutoka vilele vya majabali na waona, kutoka juu ya milima na wachungulia. Hilo taifa likaalo peke yake, lisilojiona kuwa sawa na mataifa mengine. Nani awezaye kuwahesabu wingi wa watu wa Yakobo, au kukisia umati wa Israeli? Nife kifo cha waadilifu, mwisho wangu na uwe kama wao. Hapo Balaki akamwambia Balaamu, umenifanyia nini? Nimekuleta hapa uwalaani adui zangu, lakini badala yake umewabariki. Balaamu akamwambia Balaki, sina budi kusema maneno aliyonipa Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nitamlaanije mtu ambaye Mungu hakumlaani? Nitawalaumuje watu ambao Mwenyezi Mungu hakuwalaumu? Nitamlaanije mtu ambaye Mungu hakumlaani? Nitawalaumuje watu ambao Mwenyezi Mungu hakuwalaumu? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio.
Ni swali ambalo Balaamu anajiuliza. Ujue kuna watu wengi ambao hata wanatutamkia laana, lakini wanashangaa laana haitushiki. Wanashangaa mambo mabaya wanayotutakia haitendeki. Kwa sababu Mungu hajatulaani. Sasa unapong'ang'ana kutulaani, you're wasting your time, unapoteza muda wako. Unapong'ang'ana kutulaumu, kutuwekea lawama, unapoteza muda wako, kwa sababu hata Mungu mwenyewe hajatuwekea lawama. Tumsifu Yesu Kristo. Kama Mungu hajatulaani, kama Mungu hajatuwekea lawama, we ni nani unafikiria utatuwekea itushike? Haiwezi. Hata kuna wengine wanapangia wengine kifo, kwamba wewe tutaona kama utafika mwaka ujao, tutaona kama mwaka ujao mwezi fulani utafika. Yeye ni Mungu. Kama Mungu hajakutamkia siku yako ya kufa, anayekutamkia anapoteza tu muda wake. Utaendelea kudunda, utaendelea kuishi, utaendelea vizuri bila makosa yoyote. Bila kitu chochote kibaya. Kwa hivyo namaanisha kile ambacho Mungu amesema juu yako ndio cha muhimu kuliko ambayo watu wanasema juu yako. Kile ambacho Mungu anatamka juu ya maisha yako ndio cha kufuatilia. Kama ni kifo watu wametutakia, kama ni laana watu wametulaani, kama ni kulaumiwa watu wametulaumu. Mungu kwa vile Mungu hajatamka chochote kwa vile ambazo wanatutakia, haitawezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Nisikilize vizuri sana. Kwenye somo letu la leo, Balaki alimwalika Balaamu kwa nia moja aje akawalaani Waisraeli. Hivyo ndivyo watu wanatuendanga kwa waganga, kwa wachawi, waje waharibu maisha yetu. Wamesahau kwamba maisha yetu iko katika mikononi zake Mwenyezi Mungu, na ni Mungu ambaye anatuongoza. Wanaenda na pia wanatoa sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio wanawaambia ni vizuri uwe unasimama na sadaka zako kila wakati.
Mungu ako na mpango mzuri na wewe. Ukirudi nyuma ya soma kidogo, Hesabu 22 mstari wa 35 nasema hivi: lakini malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia Balaamu, nenda na watu hawa, lakini utasema tu kile nitakachokuambia. Basi Balaamu akaendelea na safari pamoja na viongozi wa Balaki. Balaki ametumanisha Balaamu afanye nini? Aende. Lakini tayari Mungu amemwambia atasema tu kile ambacho atamwambia afanye nini? Aseme. Asiseme kile ambacho Balaki anataka aseme. Balaki anataka alaani watu, lakini Mungu hayuko kwenye huo ujinga. Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Hauwezi ukalaani taifa teule, mtu teule. Kwa hivyo maisha yako iko katika mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Ni Mungu anaongoza wewe. Ni Mungu anakutetea wewe. Ni Mungu anafanya kila kitu katika maisha yako. Kwa hivyo wewe msikilize Mungu, usiogope Balaki na maneno zake. Atatumanisha watu wakuja kulaani, wakuja wakuloge, wakuja wafanye vitu vichafu, lakini kwa sababu sio neno lake Mwenyezi Mungu, haitatendeka hata kidogo. Hiyo baraka ambayo Mungu ameweka juu yako ni kubwa, ni baraka kubwa. Ni baraka kubwa na itatenda mambo makubwa juu yako. Hata wakikutakia mabaya haitakushika. Hata wakikuendea kwa waganga, wachawi, sijui watu fulani wanajifanya ni watu wa maombi na kumbe wanafanya vitu za kiushirikina, wakienda kwao ili uharibike, ili wakulaani, haitakushika. Tunawatangazia katika jina takatifu la Kristo, wanapoteza wakati wao kwa sababu tayari sisi Mungu ametubariki. Wanataka kuwekea lawama, watashangaa. Sisi sio wa kuwekewa lawama. Mungu yuko upande wetu. Sasa imagine Balaki na akili zake anaenda tu Balaamu akuje alaani Waisraeli. Wakati mwingine watu wanakosa kazi ya kufanya au sijui ni nini. Watu wanakosa kazi ya kufanya.
Watu wanakosa kazi ya kufanya, sijui kwa nini. Mbona uende kwamba unaita mtu alaani mtu fulani? Umekuwa Mungu. Balaamu alisimama na sadaka na akaenda, baada ya kutoa sadaka akaenda kuuliza, kukutana na Mwenyezi Mungu, nifanyaje? Na Mungu akampa maneno ya kusema. Tayari Mungu amepeana maneno ambayo itasemwa juu ya maisha yako. Mungu ashapeana maneno ambayo itasemwa. Sasa mtu hawezi ekelea ya kwake. Mtu hawezi ekelea maneno ya kwake. Tayari maneno ya kusemwa juu yako Mungu amepeana. Mungu amepeana. Anaporudi anamkuta Balaki. Balaki anambia sasa Waisraeli ndio wale, kawalaani. Mwana Padre Pio ndio huyo, kamlaani. Watoto wake ndio wale, kawalaani, kawaharibu. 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 Amesema njoo walaani watu wa Yakobo, njoo walaumu wa Israeli. Swali linatoka kwa Balaamu. Nitamlaanije mtu ambaye Mungu hakumlaani? Mimi na wewe Mungu hajatulaani. Mungu ambaye ni Mungu wetu hajatulaani. Kwani watu wengine ndio wanafikiria watatulaani? Hawawezi, kwa sababu tumebarikiwa. Sisi ni wa uzao wa Abrahamu, uzao uliobarikiwa. Hizi ni uzao wa nani? Wa Abrahamu, uzao uliobarikiwa. Kwa hivyo Balaamu anapofungua mdomo awalaani, anatamka nini? Baraka. Watu wakifungua midomo zao watulaani, watutamkie vitu vibaya, yani Mungu akawalazimishe watamke baraka.
Mungu na akawalazimishe waweze kutamka nini? Baraka. Kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, tumebarikiwa. Watu wataendelea kusumbukana hivyo, wataendelea kusumbukana, kuendelea kutuendea kwa waganga, kwa wachawi, kufanya nini, lakini hawatatushika hata hivi, kwa sababu sisi ni watu ambao Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akisema anatubariki, anatubariki. Kwa hivyo kila wakati Balaamu alipokuwa anafungua mdomo wake kuwalaani Waisraeli kulingana na vile Balaki anataka, kilichokuwa kinatoka kwenye kinywa chake ni baraka. Wanaokuja kutulaani, wanaolipwa kuja kutufanyia vitu vibaya, yaani wajipate wanatutendea mema. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo usiogope. Hapo Balaki akamwambia Balaamu, umenifanyia nini? Nimekuleta hapa walaani adui zangu, lakini badala yake umewabariki. Hivyo ndio wakina Balaki wataongea. Maana Balaamu atatubariki kwa sababu sisi tushabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Hawawezi kutulaani na hawawezi kutulaumu. Lawama zenyu mubaki nazo, laana zenu mubaki nazo. Sisi ni wabarikiwa, sisi hatulaumiwi, ni Waisraeli, taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Balaamu akamwambia Balaki, sina budi kusema maneno aliyonipa Mwenyezi Mungu. Maneno ambayo Mungu alimpa Balaamu juu yako ni ya kukubariki. Kwa hivyo hata wakina Balaki wakifikiria, wakitaka ulaaniwe, hiyo ni yao. Wewe hutalaaniwa, unaenda kubarikiwa. Unaenda kubarikiwa. Mungu atupe ujasiri ya kuishi. Na pia tuwe careful kwa sababu kumbe kuna watu wengi ambao wanatuendea ili tuharibiwe. Kuna watu wengi wanaotuendea kwa vitu vichafu ili tuharibiwe ama tuharibike, ili tupokee laana. Lakini kwa sababu tunamtumainia Mungu, yeye hutuokoa. Yeye hutukomboa kwenye hizo vitu zao. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hivyo hawatakulaani hata kidogo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, mimi naanza kushukuru kwa sababu naenda kutenda. Naanza kushukuru kwa sababu kila wakati tunapokuitisha unajibu maombi yetu. Naomba ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu kwa Waisraeli, kwa taifa lako, kwa wana Padre Pio. Mungu, wewe umeshatubariki, ila wakina Balaki wanaendelea kung'ang'ana kwamba watulaani. Mungu tutetee, futa laana, chochote ambacho wanataka kutufanyia isije ikatushika hata kidogo, isije ikatushika hata kidogo. Damu takatifu Yesu Kristo ikafuta mabaya yote. Mungu, maneno mazuri ambayo ushatamka juu ya maisha yetu tunatangaza yadumu. Umetutangazia afya, umetutangazia kazi, umetutangazia ndoa, huduma, umetutangazia progress, development na ushindi mkubwa. Tunaomba tuvione katika maisha yetu. Tutetee na tupiganie. Roho ya Balaki ya kutaka kulaani watu wako, Mungu kaiangamize na kaiangamiza kabisa. Na maneno yako ambayo ushatamka juu ya maisha yetu tunatangaza yakadumu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Fungua njia zetu, tuwekee uponyaji wa mwili na roho, tuwekee baraka na tuwekee mema ya Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunaomba Kristo uzidi tu kutawala. Natangaza surprise miracles juu yenyu nyinyi wote wana Padre Pio na wote ambao mnasikiliza hili somo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee ili hata wakina Balaki wakituletea watu watulaani, laana isije ikatushika hata kidogo. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Vita ni vingi, tunapigwa vita, vita, vita kwa sababu Mungu ametubariki. Endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, mbarikiwe.